Hata hao unawasema sijui hapana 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 hapana, hilo swala wewe niachie mimi. Mimi nitajua na dili nao vipi. Sawa mzee wangu? Kuwa na amani.
Hebu pambaneni bwana, pambaneni, pambaneni bwana.
Kuwa na amani.
Pambaneni. Kuja tuwekeze
Kuwa na amani.
Sawa sawa mwekezaji.
hapa. Pambaneni bwana.
Sawa.
Hata kama mkuua mtu, pambaneni.
Sawa.
Wangu Lazi.
Nakuona ndugu yangu una swali.
Ndio mdogo wangu Lazi. Wewe si upendi kuswali?
Sasa brother, mambo yana wakati wake. Muda ukifika tuna swali.
Mungu hapendi binadamu ambaye anamkosea ama hamchi. Maanake Allah ama Mwenyezi Mungu humjalia heri na baraka kila kukichapo. Muda bado unao, swali kabla hujaswaliwa Lazi.
Sio haya. Brother, si utakanyaga hii.
Yote haya ni Mwenyezi Mungu.
Haya bana. Nakuja kwa madaha.
Shemeji vipi?
Swali vipi?
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, vipi?
Heri.
Heri.
Jema kuona kwa salama. Kwa hiyo acha nikusubirie pale bwana.
Sawa.
So wewe ukikutanaga
Mama, vipi?
Swali.
Hata hai jamani eh? Sasa ndio ulikuwa unakuja kunisaidia.
Kaka, mimi nilikuwa naenda zangu kwenye mishemishe zangu.
Sasa hata kunisaidia.
Hamna, mimi mwenyewe nina majukumu yangu nawajibika kivyangu.
Okay, tuachane na hayo. Tuachane na hayo. Nilikuwa nataka nije nyumbani nikueleze au nikupigie simu uje.
Nije nifanyeje?
Kweli kusema kweli mpenzi wangu, leo na hamu na wewe. Hata nusu saa utarejea nyumbani, nitakurudisha. Simama anajua.
Hapana, haiwezekani.
Kwa nini huwezi?
Yaani mimi nije kwako nilale mpaka asubuhi afu nirudi?
Halima. Sasa unataka mimi shida yangu nimweleze nani?
Mimi nawajua wanaume wenyewe ni waongo. Yaani mimi haitowezekana mimi nije tu nilale kwako niamke asubuhi niondoke. Yaani hivi hivi, yaani ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa mpenzi wangu mpaka sasa hivi uniamini? Yaani mpaka sasa hivi muda huu uniamini kama mimi ni mpenzi wako?
Nakuamini.
Sasa kama unaniamini kwa nini jambo dogo kama hilo unashindwa?
Hapana. Kwangu bado utaniwia vigumu. Sababu nina hakika nikija kwako sitatoka hivi hivi.
Na mimi nishakwambia kwamba lazima mpaka kwanza tufunge ndoa afu ndo mambo mengine yaendelee.
Sawa, nishakuelewa. Naomba dakika 2-3 za kuja kuongea na wewe. Kuna issue ambayo ni nzuri sana, nataka niongee na wewe kuhusiana baina ya mimi na wewe. Sawa?
Hapana, mimi kuja kwako kweli siwezi.
Anyway, hebu chagua wewe sasa. Tukutane wapi?
Hayo mambo mengine tutajadili tu, lakini mimi kuja kwako mimi siwezi.
Ndio nakwambia chagua tukutane wapi? Sema wewe mwenyewe.
Popote, lakini sio kwako.
Okay, sawa. Tafuta eneo basi nzuri ambalo halitakuwa na purukushani na watu. Sawa eh?
Sawa?
Ah, sawa. Mimi naisha nyumbani sababu nimechoka.
Haya, poacha na mimi niwahi.
Ah, sawa.
Haya.
Hata kuniaga. Eh? Ah, haya poa basi.
Haya poa. Haya.
Okay.
Unaenda kwani nakakwaka bubi bubi. Yaani na kila kitu nishamaliza. Kila kitu. Sishindweki kitu mimi. Yaani hivi kila kitu mambo fresh mama shikamoo.
Hivi Lazi, umeanza lini hii tabia? Kuweka misokoto kwenye suruali yako, umeanza lini ya bangi? Umeanza lini?
Sasa mama si huwa tunavaga suruali na blaza hapa. Eh?
Abdul, unavaaga hii suruali?
Hii ya Lazi.
Hivi Lazi, mbona uko hivyo? Suruali ya kwako unasema ya braza? Kumbe ndio maana umeharibika sasa hivi. Majibu majibu, umekaa vibaya vibaya. Kumbe umeshajifunza mitindo ya bangi eh?
Sasa mama kitu kidogo unalalamika.
Eh? Kwani kidogo hiki? Kinachomharibu mtu fahamu ni kidogo. Wewe ushaharibika eh? Dunia ishakubeba eh?
Lazi, muombe msamaha mama. Mwambie tu mama nisamehe.
Basi nisamee basi.
Eh? Basi nisamee.
Nisamee basi. Sasa amesema niseme mama nisamee au?
Hao mabangi hayo yanakusumbua ujue.
Ah.
Unafoka foka tu umekuwa ndio baba mwenye nyumba.
Basi mama basi nisamee, basi mama nisamee. Au unataka nini?
Eh?
Unataka
Mungu wangu. Kweli nimewalea kwa shida ya mjane, lakini tabia ndio hii. Hivyo ndio umeomba msamaha.
Haya mama. Mama Aisha, msamehe. Kisha msamaha basi msamehe.
Huyu, haya vitu ndivyo watuma viko wapi?
Sawa, lakini tunaenda kuchukulia.
lakini ulinituma nini? Si ulimtuma huyu?